Onene Ngosha. Yes, kama kawaida, kama dawa kabisa. Onene Bwana Ngosha, niko hapa kwa ajili ya mambo ya fakiti. Ukileta fakiti unapewa fakiti. Kama huna fakiti, stay away from fakiti. Maanake fakiti zinajipanga zenyewe kwa zenyewe kabisa. Hauna fakiti kweli kabisa, usisogee mbili mtu wa fakiti. Sasa leo niko na fakiti moja ambayo kweli kabisa inabidi mtu upate kuelewa. Jamani, kuna hii michezo ambayo imesababisha watu kuvunja urafiki, watu kuvunja undugu wao, watu kuvunja biashara zao, urafiki wa karibu kabisa. Unaona mambo hayo, mambo ya kibiashara zao mtu yamevunjika kwa sababu ya mambo madogo, mambo ya tamaa za fisi. Unaona mambo kama hayo. Kweli kabisa, mtu unajuana naye vizuri kabisa. Inawezekana sio rafiki yako, lakini ni mtu wako wa karibu. Maana kuna rafiki yako, alafu kuna mtu wa karibu. Labda sio rafiki yako, lakini ni mtu wako wa karibu. Kuna mambo mnashare, mnashare biashara, mnashare mambo mengi, mnacheka wote, mnakunywa mapombe pamoja huko, majuisi yani mnatembea, mnakula chakula pamoja, unatembelea familia yake na wewe anatembelea kwako. Ni watu mnaheshimiana kabisa. Sasa kuna hii tabia ambayo mnajiita mafisi. Kweli kabisa, wanawake waliojaa wote hapa barabarani huko wamejaa wanawake, kila sehemu kuna wanawake, mpaka idadi imesha kuwa kubwa ya wadada kuliko wakaka. Lakini bado kuna vijana wenzangu ambao kweli kabisa unaacha kufuata wanawake wote huko, unamfuata mke wa rafiki yako, unaanza kumkandia rafiki yako maneno machafu, unamchafua kabisa, unamchoresha mbele ya mpenzi wake ili achukiwe na mpenzi wake upate kufanya replacement. Jamani, replacement maana yake, kama hujawahi kusoma hesabu, mambo ya mathematics, wakati wa replacement maana yake unafanya replacement, unamtawala mtu, anatoka unaingia, maana yake bandika mguu toa mguu inaitwa hiyo. Sasa mtu unakuta ameweza kufanyia fitina, amefanikiwa kumteka mpenzi wako, amusalimiani mpaka leo, anatamba naye. Na nyinyi wanawake muwe na akili timamu kabisa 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 basi. Maana unajua kabisa kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume alikuwa ni rafiki yake na boyfriend wangu. Unamkubalia, mnagombana na mpenzi wako, mnaachana. Yule kumbe alikuwa anataka kukutumia tu. Akishamaliza kukutumia huko, anakukatia upepo, unabaki peke yako, unabaki na majuto. Jamani, badilikeni, tamaa ni mbaya kabisa. 20% alishawahi kuimba kajimbo kanaitwa tamaa mbaya. Sasa kwa nini mmeshindwa kuelewa kama hayo? Badilikeni kweli kabisa. Tunaona watu mtaani huko wameua urafiki wao, biashara zimekufa kabisa kwa sababu ya mambo madogo kabisa ya tamaa za afisi. Kweli kabisa, unaenda kumkandia mtu tena kuna wadada kabisa, unakuta ulipelekwa labda dina na rafiki yako alikuita, boyfriend wake amemtoa out, ghafla ukamtamani mkaka wa watu kisa kafuga vindevu vyake, ukamtamani kisa amelipa bili. Unaanza kuleta ujanja ujanja wako, unajikalisha mikao tofauti. Mkaka wa watu anakuja na jaa kwenye mtego wako, anatoka na wewe, mpenzi wake akijua mmeshagombana, una riziki. Unapoteza undugu wa mtu ambaye ulikuwa naye karibu, mnaheshimiana, mnasaidiana kwa ajili ya tamaa siku moja. Aya, umefanikiwa, umeshampata sasa, baki naye, unaanza kugombana naye. Unaona mambo kama hayo, kumbe hujatulia. Jamani, naomba niwakumbushe kwamba kama mtu ulimdanganya ukamlaghai akaniacha mimi, usitegemee kwamba we ni malaika kwako atabaki kwa wa kwako, labda ukate mgomba uweke ndani kwako. Lakini kama ni mtu ambaye ulimchukua kwangu kwa kumdanganya, atadanganywa na mtu mwingine, atakusaliti na wewe vile vile. What goes around comes around. Onene Bwana Ngosha, nikutakie siku njema, take care.